Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania hususan katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia Clatous Chota Chama kushindwa kuonekana uwanjani kwa takribani wiki mbili, ambapo mpaka sasa tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imecheza michezo mitatu na Chama hajaonekana uwanjani. Mara ya mwisho Chama kuonekana uwanjani ulikuwa ni mchezo uliochezwa tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2022 katika dimba la Mkapa, ambapo Simba walicheza dhidi ya Yanga na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini mwamba Lusaka Clatous Chota Chama aliweza tu kutolewa katika kipindi cha kwanza na nafasi yake aliingia Larry Kamuchacha Bwalya. Za ndani kabisa zinasema kwamba kuna ugomvi uliopo kati ya Chama pamoja na kocha Pablo Franco Martin. Hii ni mara baada ya Pablo kujibishwa na Chama wakati wa mechi ya Simba dhidi ya Yanga katika vyumba vya kubadilishia nguo, ambapo mara baada ya mchezo huo kumalizika mpaka siku ya leo tunavyoongea Chama hajaonekana uwanjani. Mchezo uliofuatia Simba dhidi ya Namungo, Chama hakuonekana uwanjani na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Na mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo wakarejea jijini Dar es Salaam, Chama hakuonekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo huo Simba walishinda bao 4-1. Na mchezo wa mwisho Simba kucheza ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, Chama hakuonekana uwanjani. Sasa hii imekuwa ni gumzo na limekuwa ni swala ambalo watu wengi wakijadili na kuenda mbali zaidi. Kwa nini uongozi wa Simba hautaki kutoa ufafanuzi ni kwa nini Chama haonekani uwanjani? Imempelekea mpaka mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda kwenda mbali zaidi na kusema kwamba iwapo kama mchezaji amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu, basi waseme na si kumpa ugonjwa ama kumfanya kwamba amesimamishwa kwa sababu ya majeraha, basi wawe wa kweli na kuweka watu wazi baina ya swala hili. Sasa hili swala limeweza kwenda mbali zaidi. Kwa upande wa Clatous Chama, the Triple C, ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba, naye pia ameweza kufungukia ishu hii na kudai kwamba yeye ni majeruhi ndiyo yanayomweka nje na si ugomvi kama watu wengi wanavyosema. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi kwa sababu swali iliyopo ni kuhusiana na Chama kuto kupewa nafasi na kocha Pablo Franco Martin na amesimamishwa. Sasa kwa upande wa Chama, hii huenda ikampelekea mchezaji huyu kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye bado analitumikia timu la taifa la Zambia. Bila kusahau kwa upande mwingine, Chama ni mchezaji ambaye watu wengi wanaamini anapokuwa katika uwanja basi anaweza akakupa vitu vingi kwa utulivu aliokuwa nao. Kwa hiyo hii huenda kwa sababu Chama hapati maisha ya furaha kama aliyoyazoea hapo mwanzo ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba, basi huenda ikamfanya Chama akaenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu nyingine, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji na kama hapewi nafasi, sasa nini kinachofuatia? Lakini kwa upande wa watu wengine wameenda mbali zaidi na mashabiki wa soka wameenda mbali na kusema kwamba kama kuna tofauti iliyopo baina ya kocha Pablo Franco Martin pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota, basi uongozi uingilie kati na ufanye maamuzi mazito, kwa sababu ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye Simba alimrudisha kwa gharama kubwa na ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Sasa kwa nini asicheze kama yuko fiti? Basi wana Simba wanahitaji kumuona uwanjani, la sivyo huenda hili likampelekea mchezaji Chama kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji ili kiwango chake kiendelee kuwa na endelee kuwa na thamani, basi inabidi kupata michezo na match fitness. Sasa ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye mpaka sasa hachezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wa Simba wanaomba wapewe majibu kuhusiana na nini kinachoendelea baina ya kocha Pablo Franco Martin pamoja na Chama. Lakini kwa Chama huenda ikamwia ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji na kama mchezaji anahitaji kupata mechi ili aendelee kuwa bora na kuwa fiti kila msimu hadi msimu. Eh bwana, kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako una nchi ya kuongelea. Je, kama kuna tofauti yoyote iliyopo baina ya kocha Pablo Franco Martin pamoja na Chama, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.